Bila tatizo yoyote, bila lalamiko la mtu fulani kufika kwenye mwenyekiti wa kijiji kwenda kutoa staka kwake au lawama yoyote. Tumeishi naye kwa hali nzuri. Tena mimi kama mwenyekiti wao nikiwa kama jirani wake, hatuna naye tatizo. Hilo nahakikisha mbele ya watu wote ambao wako hapa. Huyu bwana tumeishi naye muede bila tatizo yoyote na wana ede. Na kwa leo amekufa, ni mapenzi ya Mungu, hatuwezi tukazuie sisi wanadamu. La mwisho napenda kuzungumza, kwa kweli nimeshukuru familia kwa sababu walikubali marehemu huyu azikiwe kwenye kijiji chake, kwa sababu programu ya familia ilikuwa maiti ije mpaka kwenda ku G3, lakini kwa sasa marehemu ametokea kwenye kijiji chake, na gisi marehemu ametokea kwenye kijiji chake, tunaomba tupeleke mwili wa marehemu hapo malaloni, kwa sababu mwili ungeenda ku G3, watu ambao wangechimba shimo kule wangekuwa watu wa G3, lakini kwa sababu marehemu amezikiwa kwenye kijiji chake, wanaochimba shimo pale ni watu wa Ede benyumiomo. Kwa hiyo nasema hivi, twende tupeleke mwili wa marehemu hapo, baadaye turudi sote twende tukule chakula ambacho kijiji kimeandaa, na Mungu awabariki.
Haleluya. Amen. Sawa, hiyo ndo hotuba ya kijiji. Tunaenda sasa kukaribisha kanisa, tusikie maisha ya kanisa ya ndugu yetu marehemu. Karibu.
Amen. Haleluya. Ndio, kwa kuwa ndugu yetu sisi ni mwaminifu ndani ya kanisa yetu, na ndugu yetu alikuwa anapenda kuimba sana na kutukuza Mungu sana. Amen. Kuna wimbo moja alikuwa anauimba na anatukuza sana, nitaomba kanisa watanisaidia. Mwana mpotevu akaenda kwa baba akamwambia hivi, nipe sehemu za mali. Ngoma baba.
Tutarudi mavumbini ni kwa neno lake baada ya laana. Ndio kwa maana hatuwezi kuweka ndugu yetu kumrudisha kabla hatujatoa lile neno alilolisema. Soma kwanza kitabu cha Ayubu 1:22.
Ayubu 1:22.
Umwema ufariji Israeli, ya kweli twakulilia ero mwema tuimbeni haleluya amene. Baba twakulilia e Baba tuimbeni haleluya amene. Ya kweli twakulilia e Baba Mungu wangu nisikie, mimi nakulilia e Baba Jehova Mungu nisikie, mimi nakulilia e Baba Yesu mwana uniokoe, mimi nakulilia e Yesu mwana wa Mungu niokoe, Masia nakulilia e Yesu oh mwema unifariji, mimi nakulilia e Roho mwema Roho wa Kristo nifariji, mimi nakulilia Roho mwema Roho mwema tunalia tunaomba, kweli twakulilia Roho mwema Roho mwema wana wako wanalia, kweli twakulilia Roho mwema Roho mwema Israeli wana wako, kweli twakulilia Roho mwema Roho mwema ufariji Israeli, ya kweli twakulilia Roho mwema tuimbeni haleluya amene. Baba twakulilia e Baba tuimbeni haleluya amene. Ya kweli twakulilia e Baba